Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba mupo salama, watazamaji wetu wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media popote mlipo. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako aminika pekee ambacho kinakusogezea matukio ambayo yameendelea. Mtazamaji, wawekezaji, tourists pamoja na Wakenya ambao wanatoka rubaa za kimataifa kurejea katika taifa la Kenya ili kuweza kujumuika na wenzao kwenye shamra shamra za Krismasi, pamoja na wale tourist ambao wanakuja sasa. I think sasa ni kipindi cha winter kwa wale watu ambao wanaishi Marekani. So unapata kwamba kile kipindi cha baridi kimeanza, unapata kwamba wazungu wanatoka kwao wanakuja katika mataifa ambao unakuta kwamba kuna jua kama taifa la Kenya, wanakuja kujivinjari kwa miezi kadhaa hivi, alafu warudi kwao kipindi ambapo winter imeisha. Unanielewa? Lakini sasa wale tourist, wale wa Kenya ambao wanatoka Marekani pamoja na wale investors ambao wako hapa nchini wameweza kuhama kuelekea Tanzania kutokana na ushuru mpya ambao Rais William Samoei Ruto ameweza kuweka. Mimi kama Mkenya, wewe kama Mkenya ambaye maybe uko Marekani, uko Canada, uko Dubai, unataka kurejea nchini, uko Australia, uko mataifa mengine ya nchi za nje na unataka kurejea hapa nchini, tafadhali tafuta taifa lingine ambalo utaenda. Tafuta taifa kama Uganda, Tanzania, ambapo yani wanawajali tourist, ambapo wanawajali wageni. Waachana na Kenya kabisa, kwa sababu vituko ambavyo ninaenda kukuelezea vinavyofanyika upande wa JKIA utashangaa. Huyu ni Mkenya ambaye ameweza kuandika hii information. Sikiliza, anaitwa Karin Karins, akaweza kuandika ujumbe huu: I'm a Kenyan married to a mzungu here in United States of America. Anasema kwamba yeye ni Mkenya, ameweza kuoleka kwa mzungu kule Marekani. My hubby's side is a family of 6, not including their spouses and children. We planned on visiting Kenya in April 2024. We had done hotel and safaris bookings, but after hearing the hassle to enter Kenya, we cancelled all the bookings and now planning on going to Tanzania, South Africa. Thank God our tourist planner was able to switch everything at no cost. And let me tell you, Wazungus are very good at spreading the word out there. And I can assure you this will go far, unfortunately. Nimetoka kukuambia nini? Kama wewe ni Mkenya, uko Amerika, uko Australia, uko Canada, unataka kuja hapa nchini, tafuta taifa lingine uende. Huyu ni Mkenya, nimeweza kupata hizi news zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na ile sarakasi ambayo inaendelea upande wa JKIA. Mabagi kama hayo, mtazamaji wangu, ambao umeweza kuyaona hapo, Wakenya wananyang'anywa begi zao eti kwamba zinapigwa msako, alafu watu wakijazana katika upande wa JKIA wanaambiwa kwamba acha hizi bagi zenu hapa, mtakujia after one week. Just imagine unaletea watoto wako, maybe ndugu zako, mama yako mzazi zawadi. Umeweza kupanga begi zako kama tatu nne hivi, uweze kuletea ndugu zako, mama zako, yani familia yako zawadi hapa nchini, lakini bagi yako inajazonwa hapo jinsi ambavyo umeweza kuona hapo, alafu unaambiwa rudi after one week kuchukua bagi yako. Je, uko sure utapata zile vitu zako zenye ulikuwa umepanga ndani? Uko sure? Vitu kama laptop wanakunyang'anya, wanatoa ushuru. Simu ya iPhone wanakunyang'anya. Huyu ni Mkenya ambaye ameoleka Marekani, ameweza kusema kwamba mimi ni Mkenya, nimeolewa na mzungu. Mimi na mume wangu pamoja na familia ya mume wangu tulikuwa tumepanga kwamba ifikapo Aprili 2024 mwaka ujao, tulikuwa tumepanga kuja Kenya kujivinjari, kusalimia familia ya mume wangu, ya familia yangu. Sasa mume wangu na familia yake wanakuja kujua kwetu.
hapo nchini Kenya. Lakini baada ya sisi hapa Marekani kuweza kusikia kile ambacho kinaendelea upande wa JKIA, yani venye unamenyana ili uwe cleared upite, waliamua kwamba wamecancel kila kitu na wamebook kuelekea Tanzania na South Africa, wamalize hiyo story, hawakuji Kenya tena. Na akamalizia kutuambia hivi thank God our tourist planner was able to switch everything at no cost. And let me tell you, wazungu are very good at spreading the word out there. And I can assure you this will go far, I will go far unfortunately. Anasema hivi mtazamaji wangu, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yule ambaye alikuwa anawapangia ziara yao aliweza kubadilisha kila kitu, akabadilisha kuelekea Tanzania bila kukatwa hela zozote. Kumbuka kwamba walikuwa wamesha book manyumba hapa nchini, na hizi nyumba zile vyakula ambazo wangekula wangelipa ushuru. Lakini sasa hivi unaona wamegeuza kuelekea Tanzania na South Africa. Na wakatuambia kwamba huyu mzungu ama hawa wazungu wao ndio wako good kuweza kuspread hizi habari. Nimekuambia sasa hivi ni winter kule Marekani, winter kule Canada, na kuna wale ambao wangetaka kukuja hapa nchini kujivinjari ili winter iishe. Unaelewa, winter ni kile kipindi ambapo kuna snow. Na ametuambia kwamba wazungu wao kwa kuspread news, kwa kuambiana kwamba Kenya is not a favorable country to go, wanaambiana kwa uzuri kabisa. Je, Zakayo atatoboa kweli? Habari hizo mtazamaji wangu hazikuishia hapo. Kuna habari ambazo zimeweza kutolewa na serikali kwamba kuna zile vitu ambazo tourist pamoja na Wakenya ambao walikuwa wanakuja nchini waliweza kunyang'anywa katika airports mbalimbali, iwe airport ya JKIA, iwe airport ya Eldoret na Mombasa. Unakuta kwamba waliweza kunyang'anywa iPhones, laptops, manguo, eti kwamba hazijaweza kutolewa ushuru. Kenya inataka kuuza hizo bidhaa. Sikiliza hapo hivyo mtazamaji wangu. The Kenyan Revenue Authority KRA is set to auction several goods at Moi, Mombasa and Eldoret International Airport after Kenyans failed to claim them. In a notice issued by Taxman on Saturday, the items set to be sold at the Eldoret Airport on November 15th include iPhones and over 150 smartphones of different models ranging from Oppo, Vivo and Samsung, among others. Feature phones also known as Kabambe music systems and cigarettes will be also sold during the exercise. Unasikia mtazamaji wangu? Wakenya ambao waliweza kunyang'anywa bidhaa zao eti kwamba hawajaweza kulipa ushuru, na baada ya kuweza kuambiwa kwamba mabagi yamejaa, nendeni mrudi after one week, Wakenya wamegoma kwenda kuchukua zile bidhaa zao. Serikali imesema itauza. Unafikiria nini ama unafikiriaje tourist, watalii watachukuliaje hii hatua ya serikali inawanyang'anya bidhaa zao alafu wanaenda kuuza? Just imagine mtazamaji wangu, hawa ni Wakenya ambao walikuwa wameletea wapendo wao zawadi mbalimbali, kochokocho, nasikia kama laptop, kompyuta, walikuwa wamewaletea kama manguo, alafu mnanyang'anywa mabegi. Unakuta kwamba wanaenda wana subject into taxes. Maybe kama uko na simu ya iPhone, simu moja yako ya iPhone, uko na Samsung, maybe ulikuwa umeletea mpenzi wako, ulikuwa umeletea rafiki yako, ulikuwa umeletea dada yako ama ndugu yako, alafu ukifika nchini Kenya wakisanya zile vitu zote wanakuambia maybe ulipe 300,000 tax, na maybe bajeti ambayo ulikuwa umepiga ukuje Kenya pesa fulani ufanyie kitu fulani kitu fulani, ukienda ku minus taxes unakuta kwamba hauna pesa, unaamua kwamba ni heri hata hizo vitu zikaa huko, ni heri hata wauze hizo vitu, makompyuta, ma iPhones zenye walikuwa wamekunyang'anya. Kwa sababu mtazamaji wangu, ndugu zetu ambao wako Marekani, Canada, Australia ni watu ambao wakikuja hapa nchini Kenya unakuta kwamba wamepiga bajeti ya kutosha. Anasema kwamba niende nijenge nyumba, ninunulie mzazi wangu kitu fulani, pesa fulani nitumie kama air ticket, alafu nifanye hivi na hivi. Hakukuwa amepiga pesa za tax.
Mzungu fulani mwenye alikuwa amekuja kama tourist, mtalii, alikuwa amepiga bajeti hizi na hizi hizi nitumie. Hakukuwa amepiga bajeti ya tax. Lakini amefika hapa nchini unakuta kwamba anaombwa hela ambazo ni nyingi juu yake. Sasa wameamua wawaachie hizo vitu, na serikali sasa hivi imeweza kuchukua hatua mbaya tena zaidi kuweza kuamua kuuza hizo vitu. Bidders interested in buying the gadgets were advised to visit the airport between November 13th and 14th to view the gadgets and get more details on the planned exercise. In a separate Gazette office dated Friday, the Customs and Border Control Department announced that the auction at Moi International Airport in Mombasa will be held between December 18th to 20th. Some of the items featured in the Mombasa Airport list include assorted clothing, used laptops, drones, jewelry, and stones. According to the department, the goods had either been unclaimed or overstayed at the airport. Unaona mtazamaji wangu, mnanyang'anywa bidhaa zenu, sasa hivi wanataka kuuzia wale watu ambao wako interested. Just imagine unasikia it used laptops, unsorted clothings. Unakuta kwamba kuna Mkenya mwenye anaishi Marekani ameweza kununua manguo manguo hapa hivi aweza kuletea wapendo wao. Unafika hapa nchini unaitishwa maybe utoe 50,000 yenye haukukuwa umepanga kwa bajeti yako, na ndio hizo hizo wanataka kuuza. Kenya tunaelekea wapi? Sio ushuru kutoka kwa mafuta, sio ushuru kutoka kwa nini. Mpaka sasa hivi by the way tunatolewa ushuru kwa kuweza kukata ID. Yani just kununua ID, yani kwenda kukata ID unaambiwa kwamba toa kiasi fulani cha hela. Mfano kama unaenda kutafuta ID ambayo ni new, unaambiwa kwamba toa 1000. Kurenew unaambiwa kwamba toa 2000. Na hapo awali Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia kwamba yeyote mtu ambaye anawaomba pesa ili muweze kupewa ID mripoti. Sasa tutaenda kuripoti wapi Zakayo?
Kitambulisho ni haki yako. Ukipata mtu ambaye anakuitisha pesa ati ndio upatiwe kitambulisho, huyo mtu tunataka mpige ripoti, huyo mtu aende nyumbani. Kuna watu wengi sana wanaweza kufanya kazi.
Umeweza kusikia jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta alikuwa amekataa ya mambo ya kuweza kulipia kupata ID. Lakini utawala ambao uko mamlakani bwana, mpaka kukata ID kuweza kujiandikisha kama Mkenya unalipa. Kitu hichi kimeweza kuwakasirisha Wakenya. Watalii sasa hivi umeweza kusikia wanahama kwenda Tanzania. Wakenya ambao wameolewa upande wa Marekani, wenye walikuwa wamepanga kukuja nchini, wamegeuza safari wanaelekea Tanzania na South Africa. By the way, hata mimi nakwambia hivi, kama wewe ni Mkenya mwenye uko rubaa za kimataifa, don't waste yourself to come to Kenya. Wenda tu mahali kwingine, tafuta mahali kwingine. Hapa nchini tunaangamia. Hapa nchini tunaishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Unalala njaa, unaamka njaa. Ukiwa umepata kachakula kidogo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu hichi kimeweza kuwakasirisha Wakenya kabisa, jinsi ambavyo wapendo wao wananyang'anywa mabagi, wanaombwa pesa. Mtu kama huyu mwenye anaitwa Mbogo DK anasema kwamba you are punishing diasporas who send huge sums of money home. The repercussion will be to stop sending money and investing in our host countries. Nasikia huyu Mkenya anasema hivi, waachana kabisa na kuweza kuumiza Wakenya ambao wanatuma hela kutoka rubaa za kimataifa kuja hapa nchini, kwa sababu acha nikwambie hivi mtazamaji wangu, unajua mabenki na M-Pesa ya Safaricom na Airtel wana make pesa ingine nyingi tena zaidi, na Safaricom inalipa ushuru kuelekea kwa serikali. Kivipi? Unakuta kwamba kuna Wakenya wenzetu ambao wako Marekani, Saudi Arabia, wako Katari, wako Australia, Canada, wanatuma hela kuja hapa nchini. Na Safaricom wana make money, transaction wanapata, then unakuta kwamba Safaricom inalipa serikali ushuru. Ushuru ule unatumika kuweza kufanya nini? Kujenga taifa. Alafu maybe unapata kwamba kuna Mkenya mwenye kurubaa za kimataifa kama Marekani anatuma hela kuja hapa nchini kufanya maendeleo, maybe kufungua business, na ile business unakuta kwamba serikali inapata kitu kidogo. Sasa haya mateso ambayo wanapitishiwa, Mkenya atakuwa na amani kweli ya kwenda kufungua hizo biashara? Tusemezane tu kweli, Mkenya ataenda kukuwa na moyo wa kufungua biashara kama hizo? Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? What advice can you give ama will you give to Kenyans who are planning to come from where they live, mfano Marekani, Canada, to Kenya in this peak of Christmas? Utawaambia wakuje ama utawaambia watafute mataifa mengine kama Tanzania, South Africa wakaa huko ama wakae huko penye wako? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.